Jambo Patanisho.
Mi nimekupenda kama nyama choma.
Basi karibu tena, ni saa 2 na dakika 47, saa 2 na dakika 47. Kipindi kama kawaida ni GidiNaGhostAsubuhi. Tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu bwana Leonard na mke wake ambao wametengana miaka 5 iliyopita. Sasa hivi anasema ajui mkaka yuko wapi, mara anasikia yuko Mombasa, mara yuko Homa Bay, na amekuwa akimfuatilia fuatilia, na sasa hivi anataka arudi. Alimwachia watoto na hadi wa leo miaka 5 huyu mwanadada hajarudi kwa watoto wake. Kwa hivyo angependa tuweze kumsaidia ili waweze kupatana.
Enter your password, followed by the pound key.
Kwa hivyo ningependa kumtafuta Faith
Thank you.
ili tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu na kama ataweza kurudi kwa watoto wake ama kurudi kwa hii ndoa. Leonard nao tayari anajitetea, anasema hello Faith.
Hello.
Faith, habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mm.
Sijui kama huo unasikiza Radio Jambo pande hizo.
Eh.
Sasa Faith, kuna jamaa ametutumia SMS hapa, anatuambia kuna vile mulitengana miaka kama 5 iliyopita, na alikuwa naomba kama munaweza sameana ili uweze kurudi kwa nyumba ama kwa boma yako,
Mm. Mm. Mbona wewe ndiye anakupiga?
kwa sababu huwa tunasaidia wale ambao wamekosana waweze kupatana, kwa sababu anasema amejaribu kukupata lakini hamjaweza kuelewana.
Na hiyo long yenye tumeachana almost 5 years alikuwa anafanya nini?
Hebu acha nimuulize Leonard, unaulizwa swali hapa na Faith, hiyo miaka 5 ulikuwa unafanya nini?
Yes. Ningefanya nini kama ni yeye?
Ongea naye, ongea naye, yuko hapa.
Ulikuwa unataka nifanye nini, madam?
Hello Faith. Lakini Leonard, wewe sasa nakupatia nafasi, wewe umeanza tu na ukali. Kwa nini
Nimemuuliza swali, sijasema sijakuwa mkali, nimemuuliza tu nilikuwa nataka kuniuliza nilikuwa nafanya nini.
sasa umeuliza na ukali mpaka kakata.
Alikuwa anataka nifanye nini?
Sasa aungetaanza na salamu, habari yako mke wangu, unaendeleaje? Alafu ndio uanze kuongea. Wewe sasa umeanza tu na eh?
Sawa sawa, nimeelewa. Hebu jaribu hiyo tena kama
Amekata simu ndugu yangu bana. Eh? Leonard bana, wewe unaharibu bana, unaharibu.
jaribu kuosha nguo.
Bwana Leonard.
Issue yangu.